Afrika Kusini imetangaza mafuriko yaliyotokea nchini humo kuwa ni janga la kitaifa baada ya mvua kubwa kusababisha majimbo yake 7 kati ya 9 kufurika na kuharibu barabara ikiwemo madaraja na kuacha wakulima wakipata hasara. Taarifa kutoka ofisi ya rais inasema kuwa idara ya utabiri wa hali ya hewa inatabiri kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha. Serikali imetangaza hali ya kitaifa ya maafa ili kuwezesha kukabiliana na athari za mafuriko. Lakini taarifa hiyo kutoka serikalini haikutoa ishara yoyote ya idadi ya waathiriwa. Taarifa zaidi ilieleza kuwa mvua kubwa ililetwa na hali ya hewa ijulikanayo kitaalamu kama Nina ambayo hutokea katika bahari ya Pasifiki. Taarifa hiyo iliongeza kuwa kuna uhitaji wa utoaji wa makazi ya muda, chakula na mablanketi kwa familia zisizo na makazi na watu binafsi, ikiwemo pamoja na ukarabati mkubwa wa miundombinu. Wakati hayo yakiendelea kujiri, imetokea ajali nchini humo iliyoua watu 20 na kuacha majeruhi 61 kufuatia ajali kati ya gari lililokuwa likisafirisha fedha na basi katika jimbo la Limpopo nchini Afrika Kusini. Basi hilo lilishuka kutoka darajani na kuingia mtoni, huku mvua kubwa zikileta changamoto ya vikosi vya dharura.